Tulikuwa tuna miaka karibuni 20 toka nimehamia huku Majohe, maji ya DAWASA yalikuwa hakuna. Umbali tulikuwa tunaenda kuyafata hayo maji, tulikuwa tunatumia karibu lisaa moja na nusu, na maji yenyewe sio salama kwa sababu maji yenyewe yalikuwa maji ya chumvi. Lakini sasa hivi tunashukuru tumeletewa maji mpaka uwanjani na maji salama, na anakuja tunapata kwa wakati wowote.
Tulikuwa tunapata shida kwa kweli. Kutaka maji ya kunywa, kuna baba mmoja tuko kule ana bomba lake mwenyewe kwamba sambaza maji, lakini sasa mara nyingi wenye uwezo ndio wanavuta yale maji, kwa sababu kwa mwezi analipa elfu 25, 30. Wengine hatuna uwezo kwa kweli. Toka nimepata huduma ya maji, huduma zao ni rahisi sana kikweli. Maji yao ni masafi, ni meupe, ni mazuri, hayana chumvi.
Tuliongopeana sana, maji hayaletwi, wanachukua hela tu, hamwezi kupata maji kwa wakati. Lakini sisi hatujakata tamaa, tumejaza fomu tukapeleka serikali za mitaa, wakaja kuchukua fomu, wamepeleka, hatujachukua muda mrefu tumepata maji. Kwa hiyo tuna enjoy, tuna maji. Mimi nawashauri wale ambao hawajaweka maji wasisikilize maneno ya watu, wasikatishane tamaa, wajaze fomu, maji yanakuja kwa wakati bila kuchelewa, ni muda mfupi tu. Maji wametuletea kwa bei nafuu, maji mazuri matamu, hayana chumvi. Kwa hiyo tunafurahia.
Kwa huduma bora toka kwanza kupata vifaa, ulipiaji wake, ukishapewa control number kama leo, kesho fundi anakuja, vifaa vinakuja. Lakini maji haya ni uhakika na salama, muda mwingi yanatoka. Kama mnavyoona pressure ni kubwa, inaridhisha na gharama zake ni nafuu. Washauri wananchi wavute maji ya DAWASA na pesa sio ndefu, wanaweza wakawa wanajiweka kidogo kidogo wakavuta wenyewe wakafikia na huduma hii.